Kibingwa.
Tumecheza kibingwa.
Kwa hiyo mnashangilia. Yaani mimi tumewakunyuga mara sita mfululizo, leo sare mnashangilia, au sio?
Na bado ligi tunaongoza kwa pointi 5.
Tunashangilia, tuna on target nyingi, on target nyingi.
Mipango yetu sisi
Mipango yetu sisi ni ya mikubwa. Tunacheza kibingwa.
Alama 5.
Alama 5 wanaume kibindoni. Tunaongoza ligi on top.
Nani wa kutuzuia huko mbele?
Yuko wapi? Oh, Diarra stahili kwa man of the match. Unataka apewe nani? Unataka apewe nani?
Kwa mfano wewe unampa nani?
Wewe unampa nani?
Wewe hapo.
Hii Young Africans tunacheza kwa malengo. Waangalie mulika yule tambi lake. Waangalie hawa wachawi.
Wako hoi.
Yule mcheza kisingeli wa kumila moto, zoom tambi, zoom tambi, zoom tambi.
Kama waganga.
Kama waganga wachawi hao. Achana nao.
Simba na Yanga mara ya mwisho kufungwa na timu nyingine ya ligi ni lini? Unaweza ukaanza kutafuta. Msimu mzima anatoka sare mbili, atafungwa mechi moja. Kwa hiyo level yao iko tofauti na hizi timu nyingine. Kwa hiyo wanashindwa kujipima vizuri. Leo ukiangalia Yanga kutana na timu nyingine anapiga goli 5, goli 7, mechi 3 goli 9. Unakwenda kimataifa una mechi 4 goli 1. Umeona huo uwiano huo? Maana yake hatuna uwiano. Kwa hiyo ukimchukua Dube akija kucheza na JKT na Dodoma Jiji si na Coast anakupatia matokeo. Lakini akaenda kukutana na timu ya kawaida tu kama JS Kabylie hawezi kufunga. Kwa maana yake kuna utofauti wa viwango baina ya timu tatu hizi au nne na timu nyingine. Kwa hiyo wanashindwa kupata ile kipimo halisi na hata kuanza kujipima kuweza kuona kama je, wana timu bora au sio bora. Ukitaka uangalie, angalia nyota wanapokuwa katika ligi kuu Tanzania bara, hawa hawa kwa mfano kina Maxi natoa mfano na wengine, alafu wapeleke katika michuano ya kimataifa. Ni vitu viwili tofauti. Wakienda kule hawaonekani kabisa. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa ni usajili, lakini pia ligi na investment haiakisi ushindani wa michuano ya kimataifa. Kuna wakati utakuja utafanikiwa, utapita, lakini sio wakati wote. Mfano Yanga ameweza kuwa bora katika misimu minne yote iliyopita tunafahamu hapa, lakini anaingia robo finali mara moja. Lakini Tanzania ameoni kila kitu na ndio ligi namba ngapi? Namba 6. Lakini akienda kimataifa hakuna ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo utagundua kwamba ni bingwa anafanya vizuri ndani katika watu ambao uwezo wao ni wa chini, ndio maana kule ameshindwa kuweza kutoboa. Kuzungumza ni usajili mzuri, amesajiliwa kwa sababu ameanza kuonyesha, lakini bado tuendelee kumpa muda, kwa sababu ukiangalia mechi ile ya FAR Rabat, ukiangalia mechi ya Ahly, zote hakucheza katika kiwango kikubwa ukikompea na mechi pengine ilikuwa ni ya ligi ambayo alifunga magoli mawili na kwa assist moja. Na siamini kama Yanga walisajili mchezaji hata Okello kuja kucheza na Dodoma Jiji au na Namungo. Maana yake ulisajili wale wachezaji ili waje kuongeza kitu katika michuano ya kimataifa. Lakini angalia Damaro ambacho alikifanya katika michuano ya kimataifa, mwangalie Okello mpaka saizi ambacho anakifanya, mwangalie Depo. Kwa binafsi nafikiri bado ni wachezaji ambao ni wa kawaida katika level za kimataifa, lakini katika ligi wanaweza kwenda kuwasaidia. Kwa upande wangu mimi nafikiria hivi. Mimi nafikiri hicho sio kufeli, hicho ni kwamba una hiyo fandi. Yaani hapo unakuta kuna depo labda ni dola 300,000. Hapa kwa mchezaji mwingine dola 700,000, uwezo unao. Kwa hiyo wanachokifanya wanafanya kile kitu bora kulingana na kapasiti yao. Yaani tunasajili katika level ya kawaida. Ukiangalia juzi nilikuwa naangalia mchezaji mmoja alikuwa yule Berkane yule kiungo namba 8 namba 6 yule. Ameenda Libya. Umeona? Kamara, si ndio? Kwa nini Simba na Yanga hakumuona? Lakini wameshindwa kwa sababu nini? Hela ni kubwa inayotakiwa. Kwa hiyo hawa viongozi wetu wanasajili hizi timu kwa kutumia bajeti ndogo. Kwa hiyo ukisajili ndio kuna mawili. Kuna wakati ata click, kuna wakati hakuna kitu, kwa sababu si watu ambao wanaweza wakakuashua 100%. Angalia dirisha kubwa ambalo Yanga alichukua watu wangapi? Mpaka sasa amebakia na watu wangapi? Kwa upande wa Simba the same alichukua ngapi? Kabakia na wangapi? Kwa hiyo ni biashara ya kubahatisha. Unaweza kuchukua 7 katika 7 na unapata wawili, na wenyewe sio wa level ya juu, ila unakuwa na afadhali compare na ambao uko nao. Kwa hiyo nafikiri changamoto ipo kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kuna haja ya hizi timu mbili kuhakikisha kwamba kama kweli wanatamani kufanya mafanikio makubwa ya mpira, lazima waongeze uwekezaji. Yaani sasa dunia ipo kwenye kutumia pesa. Kutoa dola milioni 1 ni kawaida kwa timu nyingine. Yeah. Kwangu nasema hapana. Mimi ambacho kiniambia nitakwambia Yanga wamekosa wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuwa na umakini katika maeneo ya kumalizia. Miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi kwenye michuano hii ni Yanga. Kwenye kila mchezo kama utaamua kufuatilia. Hiyo mechi ambayo walitoka bila kufungana na JS Kabylie ya ugenini, Yanga itakuwa kuweza kushinda nafasi 4 za wazi hawakuweza kuscore. Mechi ya Ahly nafasi 3 za wazi hawakuweza kuscore. Mechi ya FAR Rabat nafasi 3 za wazi hawakuweza kuscore. Kwa changamoto ni aina ya wachezaji walionao. Sasa mwalimu afanye kitu gani? Watengeneza timu wanafika mbele hawezi kupewa nafasi. Kwa hiyo issue ni quality. Kwa hiyo lazima ifikie hatua waamue kama kweli wana malengo ya dhati ya kutaka kuchukua bingwa wa Afrika au kufika nusu finali. Tafuta wachezaji wengine hao wakina Max level zao ni ndani.
Lakini kwa nje hawezi kukusaidia. Huo ndio uhalisia ambao pengine hawatapenda kusikia, lakini ndio ukweli uliopo. Issue ni quality ya wachezaji.
Kama unavyosema kwamba ligi yetu haina ubora wa kumfanya bingwa wetu kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kuna maana gani wakati Simba aliweza kwenye robo finali na ligi hii?
Yaani mafanikio sio robo finali. Mafanikio ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hata Yanga tunamzungumzia alifika robo finali mara moja, si ndio? Katika misimu mitano. Na hata hao Simba wanatamani siku afike nusu finali. Nazungumzia kwamba ule ushindani uliopo bado haukidhi kuweza kutupatia mafanikio makubwa. Ushindani uliopo baina ya hizi timu tatu hizi na timu nyingine. Leo hii ukiangalia, angalia records, Simba na Yanga mara ya mwisho kufungwa na timu nyingine ya ligi ni lini? Unaweza ukaanza kutafuta. Msimu mzima anatoka sare mbili, atafungwa mechi moja. Kwa hiyo level yao iko tofauti na hizi timu nyingine. Kwa hiyo wanashindwa kujipima vizuri. Leo ukiangalia Yanga kukutana na timu nyingine anapiga goli 5, goli 7, mechi tatu goli 9. Unakwenda kimataifa una mechi 4 goli 1. Umeona huo uwiano? Maana yake hatuna uwiano. Kwa hiyo ukimchukua Dube akija kucheza na JKT na Dodoma Jiji si na Kosi anakupatia matokeo. Lakini akaenda kukutana na timu ya kawaida tu kama JS Kabylie hawezi kufunga. Kwa maana yake kuna utofauti wa viwango baina ya timu tatu hizi au nne na timu nyingine. Kwa hiyo wanashindwa kupata ile kipimo halisi na hata kuanza kujipima kuweza kuona kama je, wana timu bora au sio bora.
Mimi naomba nikutoe kidogo.
Leo hii ukiangalia upande wa Yanga na upande wa Simba, mwekezaji au mtu aliyopo abanwi, sawa, abanwi na kanuni na kuwa na utayari na wanachama wa hizi timu. Shida ni kwamba tuna wanachama wa aina mbili. Tuna wanachama ambao wapo kuona hizi timu zipo wao wakinufaika na viongozi, na kuna watu ambao wanataka kweli mpira uweze kuendelea. Sasa hizi pande mbili kama hazitakaa sawa, hatuwezi kufika. Ndio maana leo unakuta kwa upande wa Simba kuna wengine wanamtuhumu mwekezaji, wengine wanampongeza, kuna wengine wanamtuhumu mwenyekiti, wengine wanampongeza. Kwa pale pana maslahi mengine nje ya klabu. Kwa nafikiri ni vema watu wote tukakaa tukaangalia mpira unachokitaka. Tukiwa kwenye njia moja tutafanikiwa, sababu hicho ni kuwa tuna uwekezaji ambao unakuona una nguvu na ambao unaweza kuweza kufanikisha. Lazima upite kwenye njia hii moja. Ndio maana Simba alikuwa na njia yake, Yanga alikuwa na njia nyingine. Simba akaambiwa hapana, huko mnakoenda sio, rudini kwenye utaratibu wa kawaida, kwa sababu serikali hairuhusu mwekezaji mmoja. Na utaratibu ni asilimia 51 kwa 49, na wawekezaji waanzie watatu. Kwa hiyo mfumo ni mmoja, lakini namna gani mtakwenda kufanyia kazi iko ni kitu kingine ambacho tegemea utashi na maamuzi ya wale viongozi. Kwa hiyo kwa hilo swala kwamba wote wakipata utaratibu wao watakuwa kwenye njia moja. Kwa issue ya Yanga ndio nachokwambia. Issue unaweza ukasema mwalimu, unaweza ukasema wachezaji, lakini mwisho wa siku hizi timu zinakosa mwendelezo kwa sababu zimekuwa zikibahatisha. Yaani utashangaa msimu huu unaweza kumuona Max yupo kwenye piki. Msimu unaokuja ameflop. Ni watu ambao yani hawana consistency. Kwa hiyo kikubwa watafute wachezaji wakubwa. Ndio maana kuna muda timu hiyo moja anaweza akapewa mwalimu mwingine akafanya vizuri. Kwa hiyo mimi natamani nione siku ili uweze kuchukua ubingwa wa Afrika. Issue ya kuflop ni dunia nzima. Kabla hujamzungumzia Mpanzu, muangalie Mwamnyeto. Msimu mmoja nyuma ilifika hatua mpaka watu wakataka aachwe, lakini muangalie leo. Unajua hawa nao ni binadamu kama ambavyo uko wewe. Kuna kipindi mwili unachoka, kuna kipindi unakutana na changamoto nyingi za nje ya kiwanja, familia. Unajua tunakuwa tunawachukulia wachezaji ni kama watu ambao hawana maisha mengine. Wewe mwenyewe ukiwa na stress zako za familia, mpenzi, mke, ukapata shida, hauwezi kuwa sawa kazini. Na wao pia ni binadamu vile vile, wanapitia mambo mengi ya nje ya kiwanja. Sema kwa sababu mashabiki wao wanataka kuona tu wakifanya vizuri. Kwa hiyo hawaangalize bad moment ambazo unakuwa uko nazo. Mimi naamini Mpanzu mchezaji mzuri sana, lakini anapitia wakati mgumu. Leo hii Mayele anakaribia mechi 20 akiwa Pyramids, hajafunga hata goli moja. Lakini huyo ndio mfungaji bora wa msimu uliopita wa CAF.